Sina mtu wa kuweza kumweleza hii changamoto zangu zaidi yako, na wewe ndo mtu pekee wa kuweza kunisaidia. Naomba angalau uje uigize tu kwa hizo siku chache, hakai muda mrefu hata, lakini kwa hizo siku chache naomba tu uje pale usimame kama mwanamke, ili kusudi baba asinichukulie vibaya, na kuomba rafiki yangu.
Sasa kimfano nimekuja hapo kwako, yaani tutakuwa tunaishi vipi?
Sawa. Kuhusu kuishi usijali. Ni kwamba wewe kazi yako tu itakuwa ni kuosha vyombo, kupika pika, kufanya zile moment ambazo baba akija moyo ajue kabisa kweli huyu ni mke. Sawa? Ili nisije nikaonekana kama sina mke. Ni hizo tu vitu vidogo vidogo utajikufanya pale. Sawa?
Chris, yaani nikupikie, nikuoshee vyombo, nikufulie, yaani tena si nimekuwa mke kabisa. Yaani hapo tutakuwa tunaigiza, nitakuwa mimi ndio nishakuwa ni mke kabisa. Ni kazi zote nikufanyia, mpaka kukufulia nikufulie. Sasa sikiliza. Yaani mimi msaada wangu nitakachokusaidia, wewe utakuwa unapika mwenyewe, nguo zako utafua mwenyewe, vyombo vyako utaosha mwenyewe. Yaani nitachokifanya mimi labda kutoa chakula kwa jikoni tu, kukiandaa na kumpelekea babako hapo sebuleni. Ili aone kwamba ndo nimempelekea, lakini masuala ya kupika mimi na chumbani, tutakapokuwa nimeingia chumbani kulala, hatutolala kitanda kimoja. Mmoja atalala kitandani, mwingine atalala chini.
Sawa. Haina shida juu ya hilo. Ila ninachokiomba tu ufike pale. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Basi kwa sababu hiyo naomba mimi niwahi nyumbani nikaandae mazingira yakapate kuwa sawa, ili utakapokuja ukute kila kitu kipo sawa. Sawa? Kweli basi. Ase, sio nisaidie jamani.
Hayo sio makubaliano yetu. Tumekubaliana wewe unapika, ukimaliza mimi nitampelekea baba yako.
Yeah.
Mimi ndani sifui wala sipiki wala sifanyi kazi yoyote, kazi zako ni mwenyewe mwenyewe ndio unazifanya.
Chris? Wewe?
Ah, faza huyo.
Baba, yaani umejificha huko jikoni? Eh?
Eh. Yaani
Uniangalie, si ndio? Mama, hebu kidogo nionje kidogo. Kidogo mama. Mama anajua kupika wewe. Ta. Chris mwanangu.
Naam.
Hapa mke umepata. Yaani nakumbusha enzi zangu. Ungeshamchukua. Sasa baba mimi nimekufuata. Nataka kuja hapo barazani kidogo tuongee ongee. Unajua tena ndio nimefika juzi tu.
Eh, kweli kabisa.
Sawa? Haya mama bana, mama. Pikeni pikeni bana hapo, mlete huko tule. Mama wajua kupika wewe. Uje sasa.
Sawa sawa. Si zimeiva lakini jamani. Kwani bado? Ah, jamani, ndio nifanye hivyo kweli? Hata kama. Ah, hizi tayari bwana. Ngoja nikamsikize baba huko. Andaa basi hapo utaletewa. Sawa.
Baba.
Ndio baba.
Baba, kuna jambo kidogo nataka nikuulize.
Jambo gani tena hilo mzee wangu?
Hivi baba wewe umeoa kwanza?
Hapana, mimi sijaoa bado.
Sasa umri wote unasubiri nini? Alafu sikiliza. Mimi kule kijijini kuna mwanamke nataka nikutafutie baba uje uoe.
Sawa mzee wangu, ila sisi watu wa mjini huku huwa tunaamini wanawake wa kijijini wakishamuoa ukimleta huku mjini basi huwa wanabadilika.
Nyinyi tatizo lenu watu wa mjini nyinyi, hicho ndio mlichoshikilia muda wote. Nisikilize nikwambie mwanangu. Sawa? Yule hawezi kubadilika. Eh? Si umeona kama mwenzako anapikiwa afu yule mwanamke anajua kupika wewe. Acha, mwanamke anajua kupika. Yaani yule nafikiri ingekuwa mimi enzi zangu yule, tayari yule tayari kabisa.
Sasa mzee wangu, huyu si mkweo, Sasa ingekuwa tayari nini tena?
Ah bwana, si ndio tena ashakuwa mkwe wangu na ndio maana na umri huu tena nikaona basi tena.
Sasa wewe unamuona huyu kwa wake wa mjini. Lakini sio unavyomsifia anajua kupika.
Ni kweli. Sasa mimi nataka nikuletee kopi yake ni kama huyu. Sasa huyo anapika na nazi pamoja na karanga. Huyu anapika na mafuta tu.
Sasa mzee kama huyu anapika na mafuta na umesema ungepita naye. Vipi huko kijijini sasa mzee wangu? Si utakuwa ushapita naye wewe?
Tatizo lako hofu. Hofu itakuua. Hamna, mimi siwezi kupita naye. Sasa hivi umri ushaenda bwana. Eh? Umeelewa? Kwa hiyo sinakuletea mke au?
Sawa mzee wangu, ila kama inawezekana, kama ni mwanamke wa kijijini basi ungeitafutia binti yako.
Mimi kiukweli kwenye mabinti sina. Mimi na wanaume na midume lijali ndio iko hapo. Sawa?
Ah, basi sawa. Tuache hawa bwana. Maana sasa na haraka kidogo. Nasema natakiwa niende. Kwa hiyo nataka nikajiandae hapa ili nitoke. Mimi naye tutazungumza vizuri baadaye.
Ah, sawa, lakini mimi nina jambo kidogo ndio baba. Sawa, si unajua tena mimi ndo nimetoka kijijini, nimekuja hapa na suruali moja tu. Baba tuone mambo ya kutoboa. Baba. Unajua tena hapa mjini kidogo nikitoka. Kwa bonge ya baba.
Wewe mzee inabidi nikusindikize sehemu twende tukatembee. Basi sawa, hiyo ndio swala lako mimi naishughulikia.
Basi sawa.
Ah, sawa.
Haya.
Samira. Samira.
Vipi, mbona tunamshana sasa?
Samani, nilikuwa naomba nilale hapa. Si unajua chini mbu huko.
Ulale wapi?
Nilale hapa. No, naomba nilale hapa kidogo. Si unajua mbu saizi usiku sana.
Tulikubaliana nini mimi na wewe?
Si unajua mimi mtoto wa kiume, mtoto wa kike. Hata kama ndo tunamuigizia baba. Lakini mwenzako kiukweli nimezidiwa. Naomba usaidie japo kidogo tu.
Wewe mshenzi, eh? Tulikubaliana nini mimi na wewe? Tulikubaliana nini? Sikiza nikwambie. Yaani nitaondoka sasa hivi. Kama unataka hicho kitanda chako njoo lala kitandani, mimi nilale huko chini. Tulikubaliana tulale kila mtu na nafsi yake.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Kidogo tu Samira. Kidogo tu angalau.
Wewe. Ngoja niondoke.
Ah, sikiza, usifikie huko basi. Basi lala basi. Basi lala, nimegairi basi lakini sawa lala. Sawa.
Mshenzi mkubwa. Na wewe wako unisumbue.
Da. Ndivyo mwanangu nilivyokuambia. Yaani mwanangu mimi sikufichi. Maisha yanaumiza sana lakini mwanangu sio kama napenda kuwa na mishangazi yani mijimama hivi, sio kama napenda. Ila life gumu, unakuta unadaiwa kodi ya nyumba, unadaiwa maji, alafu hapo unataka kuvaa. Mara kidogo tu unasikia simu ya bi mkubwa imeita, umeona umtumie pesa. Hapo mimi mwenyewe pesa sina. Na sina hizo, sina kazi, mwenyewe unaelewa. Sawa. Kwa unafanyaje? Ndio inabidi sometime nakuwa na mijimama, lakini napenda yani, unajua. Unajua one time moja wale mabi mkubwa wale rafiki yangu sometime wana magomvi wale.
Kwa mtu anakuambia bwana usitumie kinga. Basi tuna riski tunatumia kwa sababu tafanyaje na mimi nataka pesa.
Sasa ndugu yangu, kwani usiachane na mishangazi? Ukaoa, ukatafuta mke, ukatulia naye ndani. Mishangazi kaka, maradhi hayo. Maradhi ndugu yangu, achana nayo kabisa. Yaani mimi sikushauri. Sasa cha msingi sasa hivi watukufanya. Tafuta mwanamke, weka ndani, maisha yaende. Mishangazi mpaka lini? Eh?
Kimoja rafiki yangu ukijui, nataka nikwambie. Nimekaa nimefanya research zangu, nimeangalia nimegundua kitu kimoja. Wale wadada wakiwa kabla hawajaolewa wanapendeza sana. Ila watakapochukua kwa ndani wanapauka. Yaani mpaka unakuwa unaogopa sasa kuangalia. Sasa hii hata washikaji wale wenyewe. Nakuta mshikaji kabla hajaoa anapendeza, nini anavaa, unajua zile hivyo sijui Y3, sijui anazingatia lengo. Ila akishaanza kuoa, blaza unamkataa. Kwa nini? Sawa, sijui kama azingatiwe na mkewe, sijui ni majukumu. Yaani blaza ni mtu anapauka. Alikuwa anaishi vizuri, sasa hivi ana madeni kibao. Yaani madeni yanakuwa ni mengi. Sasa mimi nikafikiria
Ah, inaita eh? Ah, sawa sawa, haina shida. Hey, hello. Ah, safi safi ndugu yangu. Sasa na kikao kidogo hapa, nadhani baada ya kutoka tu nitakurudia. Haya, sawa sawa ndugu yangu. Sawa sawa.
Kaka wewe mbaya sana.
Kwa nini ndugu yangu?
Yaani mimi nikikuangalia nakuona unapiga miguu yote yani. Kaka, hii chombo ya kwako.
Wewe si unajua kaka maisha yetu ndugu yangu. Yaani kiukweli sikufiche tu. Si unajua shemeji yako yule alikuwa mara kwanza. Kiukweli tuligombana. Aliondoka tena aliondoka kwa matusi makali. Vita kaka, tuligombana. Lakini wakati anaondoka alikuwa kabisa anajua baba anakuja. Nami nilimwambia kabisa baba anakuja. Tulia basi baba aondoke, alafu kisha na wewe ndio uondoke. Lakini aligoma katu katu. Kwa hiyo nikaona ngoja nimchukue rafiki yangu huyu kusudi baba akija sije akaniona kwamba sina mke. Si unajua wazee tena kule. Akawahi kukolea ujue.
Umeoa. Umeoa.
Yeah. Ah, no, sijaoa bado. Kaka, kusema kweli yule bado sijamuoa.
Hujaoa.
Sijaoa, lakini kutokana na hizi hali moja mbili tatu shemeji yako, lakini niko katika mpango wa kuoa. Kwa hiyo ninachokuomba ndugu yangu, naomba friji lako ligandishe. Usije ukamwambia mtu yoyote. Yaani hii nimekuambia wewe tu kwa sababu rafiki yangu na nimekuamini. Kwa hiyo chonde chonde ndugu yangu, jitahidi juu ya hilo.
Bado ananishauri harusi. Yaani nioe. Alafu kesho nimfukuzie mwanamke, nimkuitie mwanamke yuko na mwanaume mwingine. Huyu na yule, huyu kidogo nyama nyingi. Ugali kidogo, ni kwamba kipo kinakuja kinakataa.
Kumbe unaelewa. Yaani mimi hapo ndo napokukubalia ndugu yangu bwana. Kwa hiyo ndio hivyo ndo maisha.
Sema nini? Ngoja mimi nisikae sana bwana. Ngoja mimi niondoke alafu
Ndio ndio.
kuhusu lako la kuoa utafikiria.
Sawa sawa ndugu yangu, sawa.
Sawa. Utakuwa na hali kama za Yesu, nitaoa leo au kesho.
Da, kuna vituko sana ndugu yangu.
Bwana fresh.
Basi sawa sasa ndugu yangu.
Pamoja bwana.
Ah, poa poa sasa.
Fresh.
Ah.
Oi kama draft. Fresh harakati vipi bomba bwana.
Lete mwana.
Sasa sijui nianzie wapi ndugu yangu.
Lete story mwanangu. Unajua mimi nakuaminia sana mwanangu.
Unajua mimi mtu wa swala sana. Mtu wa swala na mtu mpenda amani siku zote.
Yeah. Nakujua.
Sipendagi yani kuona mambo yanaenda tofauti tofauti hivi. Kuna jambo mimi nataka nikupe, lakini lazima uwe na kifua kama mtoto wa kiume. Sawa.
Nakubali.
Moja. Imeniuma kwa sababu haya maisha huwaga yanatokea kama duara. Leo ukiona mtu anafanya jambo fulani alafu ukalichekea, kesho na kesho kutwa anaweza ikanikuta mimi.
Yeah, inakuwa sio nzuri.
Kama sio kwangu, hata nikija kuwa na mtoto mdogo anaweza akafanya mabaya vile vile. Sasa mimi mtu wa imani sana. Juzi bwana mimi nilitoka. Unaona, wangu mdogo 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 mpaka kwa Chris. Kwa Chris kule nikakutana naye. Tukapiga story mbili tatu, mara kidogo simu ikaita. Baada ya simu kuita, akaleta mdada mmoja hivi mzuri. Kila nikimwangalia yule, kila nikimwangalia nikajua ni shemeji.
Eh?